Omi Krish, Omi Krosha ni baba la baba vichuga kabad sha 5 name on one guy sema ni kweli jo. Niko na Donley Don Guk ya, kama kawaida tuko ndani ya Toronto, from TZ mpaka Toronto. Kama unavyoweza kuliona hapa ni moja kati ya majengo makubwa ambayo yako hapa, hoteli kubwa ambayo iliyoko hapa mjini Toronto. Tumekuja kwa ajili ya semina za kibiashara na wafanyabiashara wakubwa hapa Toronto. Kama unaweza kuona, sisi ni wafanyabiashara kutoka Tanzania katika biashara tofauti tofauti. Mimi binafsi nahusika na masuala ya kutengeneza vinywaji mbalimbali vya majuisi pamoja na bite bite za aina tofauti tofauti, lakini pia niko na Doni hapa, yeye anahusika na masuala ya madini. Naye ataelezea hasa changamoto anazokutana nazo huko na hasa kilichotuleta hapa Toronto ni nini. Kwako Doni, karibu.
Asante sana bwana Omi Krish, Omi Kroshan, baba la baba.
Naam.
Kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema bwana, tuko Toronto hapa. Kama unavyoona ni mji ambao kidogo kuna baridi baridi.
Yeah.
Haijatofautiana sana na nchi za kule kwetu Tanzania. Japo ni masafa ya mbali, lakini kidogo climate sio haina utofauti sana.
Haijatofautiana. Sawa sawa.
Na kama alivyosema bana Krish hapa kwamba tumekuja kwa ajili ya semina ya kibiashara, kuja kukutana na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya kuja kupeana mawili matatu.
Sawa sawa.
Sisi wengine tunaoshughulika na mambo ya madini. Huku tuko huko nani huko Mererani tunashughulika na tunatoa madini ya rubi. Hiyo ndo tuko hapa Toronto kwa ajili ya semina hiyo ya kibiashara, kubadilishana na kuangalia biashara tunaziendeshaje, maana nchi yetu mpaka sasa hivi ni nchi ambayo inaendelea, wenyewe wanaita developing country. Kwa hiyo hivyo basi tumekuja kuangalia ni namna gani nchi yetu itakuwa ni developed country, nchi ambazo zimeendelea kama nchi zingine za huku Toronto na zingine. Karibu bana Sheikh.
Kama nilivyoweza kuambia, lengo ni kuwafanya tunawakilisha nchi yetu Tanzania kwa sababu tunapata fursa ya kuweza kukutana na wafanyabiashara wa kimataifa. Kwa hiyo tunapata kufahamiana na kulinki na wafanyabiashara wakubwa wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa tumekutana na watu kutoka Canada, Mexico, Japani, China, Korea na karibia bara zima la Asia kwa ujumla, kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kusaidiana katika kukuza biashara zetu. Lengo ni kuweza kukuza brandi zetu, hatimaye tufanye biashara worldwide pamoja na wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo changamoto tunazikuta hususan za ukiangalia kimiundombinu, namna ya kuweza kutransfer bidhaa zetu kutoka sehemu moja kwenda sokoni, imekuwa kwa Tanzania imekuwa kidogo ina shida kidogo, lakini kwa jinsi mbinu tunazozipata tunaweza tukafanya biashara kiurahisi sana na baadaye tukaingiza pato kubwa sana nchini kwetu na kwa ajili ya kuweza kuchangia serikali mapato makubwa. Kwa hiyo hapa tumekuja kuangalia namna gani ya kuweza kushauriana na kubadilishana fikra za kibiashara zaidi.
Naam. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hapa tumekuja kushauriana mambo ya kibiashara ili kuweza kusaidia nchi zetu ziwe ni nchi ambazo kidogo zilizoendelea, ziko na facilities ambazo ni zinatambulika kimataifa kwamba ni nchi ambazo ziko katika hali ya juu kabisa.
Sawa sawa.
Na mfano labda nikupe tu mfano kwa sisi ambao sisi ni mamaina ambao tunatafuta madini ya rubi. Madini haya kweli hutumika kutengeneza vitu mbalimbali vya thamani, mfano saa kama hizi za Rolex. Hizi saa zinatengenezwa na madini ya rubi. Kwa hiyo kidogo mambo ya kodi, mambo ya ufuatiliaji kidogo yaangaliwe. Maana pia wakikuwa kule kwetu watasaidia vitu vingi.
Sawa sawa.
Wakiwa wakiinvest kule kwetu watu wetu watapata ajira na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo ni mambo kama hayo ambayo ndo tunakuja kuzungumza katika semina kama hii. Kwa kule nchini kwetu unauzwa bei ghali milioni 2, kama ni milioni 3, milioni 3 kule kwetu. Lakini huku unapata kwa ni dola kama mia ngapi tu ambapo ni kama milioni 1 kule kwetu.
Sawa sawa.
Kwa sasa kitu ambacho tunakifanya hapa ni kuangalia ni namna gani tutapata wawekezaji kutoka huku waweke viwanda kule kwetu, at least tupate viwanda ambavyo vinatengeneza saa kama hizi kule ziuzwe kwa bei rahisi, at least biashara ikue juu.
Sahihi kabisa.
Ndio kitu ambacho tunakifanya hapa. Unaona ni changamoto, lakini wawekezaji walivyobana.
Sawa sawa. Umeona bana, kwa hiyo vitu kama hivyo. Huyu yeye amedili kwenye masuala, maana lengo ni kuwakilisha nchi. Huyu kadili masuala ya madini, lakini mimi nimekuja kulaunch bidhaa yangu ama brand yangu ya Green Taste Juice. Hizi juice ambazo zinakuwa zina Viwango na virutubisho vyote ambavyo vinastahili katika afya ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuuza Afrika Mashariki kwa sasa. Afrika Mashariki nazungumzia tuna supply Tanzania, kuanzia Tanzania ambayo ndo kwetu, Kenya, Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Tunafanya kazi vizuri, ndio maana tumeamua kuitanua Green Test hadi maeneo ya Toronto, na mpaka tulipokuja hapa tunashukuru baadhi ya wana Toronto wameweza kuielewa sana juisi yetu na wengi wao wamependa sana ladha yake na wameikubali. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri wafanyabiashara wenzetu ambao wako nyumbani wasio waoga kwa ajili ya kuitangaza biashara zao. Wakaribie sana na tunahitaji support kwa wale ambao watataka kushare holder kwenye brand yetu ya Green Test, kwani Green Test kwa sasa inafanya vizuri na ina ladha nzuri, na ni kiburudisho ambacho tunaweza kufanya unakuwa active kimawazo, kifikra, lakini pia na kurudisha nguvu, unakuwa uko vizuri na unapata virutubisho vyote muhimu ndani ya mwili wako. Hiyo ni Green Test na Green Test kwa ajili ya maisha yako. Yeah, Omi Krisho Mekosha ni baba la baba the Chuga Kabadi Sha 5 mnaonaga sema ni kweli.